Yes, shalom, shalom, shalom. Kama unanipata tafadhali, you just say something kwa sababu niliona network ime stuck. Niliona network ime stuck. Kama unanipata tafadhali, niliona network ime stuck. Kama unanipata tafadhali, niliona network ime stuck. Kama unanipata, niliona network ime stuck. Kama unanipata vizuri, niliona network imestuck, kwa hiyo kan lazima nitoke nirudi tena, au bado network inasumbua? Can somebody say something? Maybe bado network inasumbua. Kama unanipata tafadhali, kwa sababu niliona network imestuck, kwa hiyo nikatoka nikarudi tena. Nilishazungumza almost dakika 5 na nilikuwa nazungumza juu ya relationship. If not, okay. Okay, shalom, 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 shalom. Niliona network imekata, kwa hiyo kan lazima nitoke nirudi tena. Kwa hiyo kama unanipata, Mungu akubariki sana. Watu wa Mungu, nimetangulia kusema kwamba nataka nizungumze juu ya sababu kwa nini watu wengi wanateseka kwenye eneo la mahusiano leo. Kwa nini watu wengi wanateseka kwenye eneo la mahusiano leo? Niliwahi kuzungumza kipindi cha nyuma nikasema moja kati ya sababu kubwa kwa nini watu wengi wanateseka kwenye eneo la mahusiano leo, manake imekuwa ni vigumu watu kuingia kwenye ndoa, au imekuwa ni vigumu mtu kuolewa au kuoa. Wakati mwingine imekuwa pia ni vigumu mtu kuingia kwenye mahusiano. Sasa ni kitu ambacho kimekuwa ni kigumu sana sasa. Nikasema moja kati ya sababu kubwa ni kwa sababu kuna roho ambazo zinapinga hilo eneo la ndoa, zinakataa watu wasiingie kwenye ndoa. Hiyo ni sababu ya kwanza ya muhimu sana. Ni kwa sababu kuna roho zinapinga watu wasiingie kwenye ndoa. Na nikasema likija swala la roho, basi tutaanza kukuta kuna eiza uchawi. Hilo ni jambo ambalo lazima tuwe makini nalo sana. Through witchcraft, kupitia uchawi mtu anaweza akatupiwa maroho akafanya mess up, hilo eneo likawa worse kwenye eneo la relationship kabisa. Hilo eneo la relationship likawa worse kabisa. Manake mtu anaweza akakutupia uchawi, unaweza ukafungwa kwa uchawi ukashindwa kuingia kwenye mahusiano au kwenye ndoa. Sababu ya pili nilisema ni ile tunasema ni background, ni ile historia ya kifamilia. Historia ya kifamilia, kama familia kwenu ndio maana wanasema ni muhimu sana ku carry up ile historia ya kifamilia vizuri. Watu wengi leo wanateseka kwenye eneo la mahusiano kwa sababu ya family background, historia za kifamilia, family background. Unaweza ukakuta kwenye hilo eneo la mahusiano, kwenye hilo eneo la ndoa, kule kwenu watu walikuwa na struggle sana, kuna shida, watu hawaolewi, watu hawaowi, watu wana shida kwenye hilo eneo la mahusiano kule kwenu. Kwa hiyo inaweza ikawa ni sababu ya pili. Sababu ya tatu, nimesema ni wanaume wa kiroho au wanawake wa kiroho. Watu wengi wanaweza wakateseka leo kwenye eneo la mahusiano kwa sababu ya wanaume wa kiroho au wanawake wa kiroho. Na hizi sababu zote, watu wa Mungu, ikumbukwe, kuna signs ukiziona. Kwa mfano, kuna ishara ukiziona utaelewa kabisa mimi nimelogwa kwenye eneo la mahusiano. Kuna ishara ukiziona utajua kabisa mimi ni familiar spirit zinanisumbua, ni roho za kifamilia zinanisumbua. Spiritual husband na Na spiritual wife. Kuna ishara ukiziona utaelewa kabisa mimi kinachonisumbua hapa ni mwanaume, kinachonisumbua nishindwe kuingia kwenye ndoa ni mwanaume wa kiroho au mwanamke wa kiroho. Lakini kuna kitu kinaitwa laana. Laana nayo inaweza ikawa ni moja kati ya sababu kubwa ambayo inasababisha watu wengi wateseke leo kwenye eneo la mahusiano. Na upande wa laana zinaweza zikawa laana mbili. Kuna ile self imposed curse, ni zile laana za kujitamkia mwenyewe. Watu wengine wamejifunga wenyewe kwenye hilo eneo la mahusiano. Kuna vitu walivifanya, kuna vitu walivizungumza vikawafunga. Mimi sitaolewa tena, mimi sitaki ndoa tena, maisha ndio hivi, sitaki kuolewa tena, kama wanaume ndio hivi, sitaki kuolewa tena. Ile inaweza ikakufunga ikakuzuia usiingie kwenye ndoa. Lakini kuna laana zile za kutamkiwa, kuna laana zile za kulaaniwa. Niliwahi kusema kipindi cha nyuma, watu wengine ni kama kwenye hilo eneo la ndoa wamelaaniwa kabisa wasiingie kwenye ndoa. Lakini kuna kakipengele kengine pia ambako kanaweza kakaleta shida kwenye eneo la mahusiano. Nilisema ni ile marine spirit, ni wale watu wanaosumbuliwa na marine spirit. Hii marine spirit ni roho ambazo zinaweza zikakataa kabisa mtu asiingie kwenye ndoa, zikaleta usumbufu kwenye eneo la ndoa. Kwa hiyo kuna sababu nyingi ambazo tunaweza tukazitrace zikatupa sababu kwa nini watu wengi leo wanateseka kwenye eneo la mahusiano. Kuna sababu nyingi sana, watu wa Mungu. Nataka nizungumzie hii sababu moja ambayo ni ya muhimu sana, watu wa Mungu. You have to be very careful juu ya hili. Watu wa Mungu, kuna vitu vya kiroho ambavyo tunavineglect, huwa wanasema kila siku, huwa tunavikataa, lakini vina maana kubwa sana. Moja pia kati ya sababu nyingine, hii nayo ni kubwa, ambayo inaweza ikasababisha mtu akateseka kwenye eneo la mahusiano sana. Usisahau pia mtu anaweza akashindwa kuingia pia kwenye ndoa au akateseka kwenye mahusiano kama na kitu tunakiita mizimu, your ancestors, roho za kwenu zina uwezo kabisa wa kuzuia kabisa usiingie kwenye mahusiano. Kumbuka kipindi cha nyuma nilisema mizimu ya kwenu inaweza ikakuchagulia ni nani wa kuolewa naye au ni nani wa kumuoa. Kwa hiyo hilo jambo linaweza likakutesa sana spiritual. Lakini pia hata madhabahu, an evil altar, mtu anaweza akakuinulia madhabahu ili uteseke tu kwenye eneo la mahusiano. Kuna kipengele kadogo nataka nikazungumzie katakusaidia tena, na nataka leo usiku tujaribu kufanya tena maombi juu ya hiki kipengele kwa wale wote wanaoona kwamba eneo la mahusiano limekuwa ni gumu kwao. Nataka tujaribu kufanya tena maombi kwenye hiki kipengele leo usiku. Kama unanipata, watu wa Mungu, just say amen, kwa sababu ninaona kimya. Nakumbuka niliona network imestaki, kwa nimerudia tena. Watu wa Mungu, kama uliwahi kuwa kwenye mahusiano ambayo ni serious relationship, kama uliwahi kuwa kwenye mahusiano ambayo kwenye hayo mahusiano ulijiconnect your emotion, your physical, everything, your soul, your body, your spirit. Kama uliingia kwenye mahusiano hayo, yale mahusiano ambayo yalikuwa na intimacy, a deep intimacy, ni yale mahusiano ambayo pengine ulikuwa unashiriki tendo la ndoa na huyo mwanaume au huyo mwanamke. Kama uliwahi kuwa na kwenye mahusiano ya namna hiyo, manake ulikuwa connected na huyo mtu spiritual and physical. Ulikuwa connected emotional, ulikuwa connected your mind, your soul and your spirit. Ulijikuta uko connected ulikuwa kwenye mahusiano ya namna hiyo. Tunasema ni ile intimacy relationship, ni yale mahusiano ya ndani, especially mahusiano yote ambayo yalikuingiza kwenye tendo la ndoa. Watu wa Mungu, watu wengi wanachokosea ni hiki. Unakuta mtu aliingia kwenye mahusiano ambayo tunasema yalikuwa na ushirika wa ndani. Aidha alikutana kimwili na huyo mtu, alafu akajiunganisha naye kimwili, kiroho, kinafsi, akawa so connected na huyo mtu. Watu wengi wanachokosea leo ni hiki na kitawatesa watu wengi sana. Watu wengi wanachosahau ni hiki. Kama uliingia kwenye mahusiano ambayo aidha ulikutana kimwili na huyo mtu, ulikuwa connected sana na huyo mtu, alafu yale mahusiano hayakuwork out, yakaja yakavunjika. Usichokijua ni kwamba hayo mahusiano yalivunjika physical, sio spiritual.
Hayo mahusiano yalivunjika physical, sio spiritual. Mliachana tu kimwili, lakini kiroho hamkuachana. Na kwa sababu mlikuwa na tendo la ndoa, mlikuwa connected emotional, physical na spiritual. Kwa kile kitendo cha kuwa na intimacy, kuwa na mahusiano ya karibu sana, kiliwaunganisha pia kiroho. Kwa kama mahusiano hayo hayakuwork out, yalivunjika, uwe na uhakika kabisa, I'm telling you, kama mtu wa kiroho, ninakuhakikishia kama ulikuwa na mahusiano yoyote yale ambao kulikuwa na tendo la ndoa, na yes, sio lazima kila mahusiano yenye tendo la ndoa muunganishwe kiroho, lakini kuna yale ya deep, yani unajikuta umejiachia kwa mtu, umejiconnect kwa huyo mtu, alafu mkaja mkaachana. Usichokijua kama mliachana, mnakuwa mmeachana physical, lakini spiritual hamkuwa mmeachana. Na hamtaka mwachane physical, spiritual mpaka utakapoamua kuvunja hayo mahusiano kiroho. There is no way out, watu wa Mungu. Hakuna namna yoyote ile. Unaweza ukawa uliingia kwenye mahusiano na mwanaume au mwanamke. Wewe ni mwanaume ulijikuta umeingia kwenye mahusiano ambayo yalikuunganisha, your emotional, your physical, your body, everything, your mind ilikuwa connected kwa huyo mwanamke. Au wewe ni mwanamke ulijiunganisha na mwanaume physical, spiritual, alafu mkaachana, yale mahusiano hayakuwork out. Alafu pia wakati mwingine kuwa makini kama mlifikia hata hatua ya kupata watoto, alafu yale mahusiano hayakuwork out, ile bondi huwa inakuwa ni kubwa sana, watu wa Mungu. Nilishasema hicho kifungo ni kikubwa sana. Kwa kama mliachana kimwili ukasahau kuachana kiroho, watu wa Mungu, kwenye eneo la mahusiano utakuwa ni mtu wa kufanya makosa kila siku. Kwa nini watu wa Mungu? Wherever you go, kila utakapokwenda huyo mtu atakuja nyuma yako kiroho. Kila utakapokwenda huyo mtu atakuja nyuma yako kiroho. Na hii ni moja kati ya sababu kubwa kwa nini pia watu wengi walioingia kwenye ndoa leo hawana hawaenjoy ile relationship yao, hawaenjoy ile ndoa yao, hawaoni hata mafanikio kwenye ile ndoa yao. Kwa nini? Ni kwa sababu mtu huyu alikuja kwenye ndoa akiwa tayari na mtu mwingine. Sawa, aliingia kwenye mahusiano ya kwanza yakavunjika kimwili, akasahau kuyavunja kiroho. Na kwa sababu alisahau kuyavunja kiroho, watu wa Mungu, there is no way out. Unaweza ukaenda na mtu mwingine kwenye mahusiano mengine, hayo mahusiano yakaweka out. That's why watu wa Mungu, kama unahitaji kufanikiwa kwenye hilo eneo la mahusiano na unaelewa kabisa nilishakuwa na mahusiano ambayo yalileta tendo la ndoa, yalishirikisha tendo la ndoa yakavunjika. Nilishakuwa na mahusiano ambayo nilizaa na mtu huyo, nilishakuwa na mahusiano ambayo yalikuwa ameniconnect my emotional, my physical, nikajiunganisha na huyo mtu. Watu wa Mungu, lazima upige tena magoti, mwambie Mungu, ninakushukuru kwa sababu ya kuvunjika mahusiano haya kimwili. Mwambie Mungu, ninaomba sasa kuyavunja mahusiano haya rasmi kiroho. Mwambie Mungu, ninaomba kuyavunja mahusiano haya sasa kiroho, kwa sababu kama hutayavunja mahusiano hayo kiroho, na this is war. This is war. Hii ni vita. As long as unasema ninataka kujidisconnect na huyu mtu kiroho, ninataka kujitenga naye kiroho, lazima ukae chini kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, ninajitenga, ninajikata, ninajitenga, ninajikata, ninajitenga, ninajikata. Sitaki mahusiano na wewe, sitaki ushirika na wewe, ninajitenga. Kama tulivyoachana kimwili, vivyo hivyo tuachane kiroho. Ninajitenga, ninaitenga nafsi yangu, ninaikata nafsi yangu. Watu wa Mungu, if kama unaweza ukafanya hivyo serious, then utakuwa free spiritual na physical. Inakuwa ni rahisi sasa kuanzisha mahusiano mengine kwa namna ya mwilini na yakaweke out. Kwa please, please, kama uliwahi kuwa kwenye mahusiano yote yale ambayo hayaku work out na ukaona kabisa kweli haya mahusiano ya kuwork out, watu wa Mungu, nilishasema moja kati ya sababu kubwa kwa nini, moja kati ya sababu kubwa ni kubwa kwa sababu sio sababu zote. Kwa nini utaendelea kuota wale ex boyfriend wako, ex girlfriend wako? Ni kwa sababu kuna mmefungwa kiroho, mlishaachana lakini bado mlishaachana kimwili, lakini kiroho bado hamjaachana. Huwa inanishangaza vile ambavyo watu wanadharau hivi vitu. Vina maana. Hakuna namna unaweza ukawa una mahusiano na mtu kimwili, kiroho, alafu ukatafuta mtu mwingine mkafanikiwa. Kwa hiyo nimekuwa na msukumo huo kwamba hebu tufanye tena maombi hayo. Piga magoti, mlilie watu wa Mungu, mlilie Mungu watu wa Mungu, mwambie Mungu nisamee, nilifanya makosa Mungu, na nilijifunza kutoka kwenye yale makosa ya nyuma. Mahusiano yote ya nyuma ambayo niliyaingia hayakufanikiwa Mungu, ninajikata nayo, ninajitenga nayo. Jitenge nayo mahusiano, jikate. Na kumbuka, kama unajikata sio physical, ni spiritual. Usidili tena na physical, kwa sababu physical hauko naye tena. Wakati mwingine hata akili yako inashindwa kumuondoa huyo mtu. Ni kwa nini? Kwa sababu bado una bondi naye spiritual. Kwa please, unaweza ukafanya maombi haya tena kwa muda wako, na Mungu akubariki sana. God bless you. Shalom, shalom. Bila shaka nimekusaidia. Share na wengine, na wenyewe pia watasaidika. Just ukipata maombi yako kwa muda wako, yafanye wakati wa usiku, yafanye wakati wa usiku. Jitenge na hao watu. God bless you everyone and have a good night.